Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Unajielewa. Haya, 1 Zaburi 34:22.
Zaburi 34 mstari wa 22, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Bwana Yesu huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao.
Kumbukumbu 4 mstari wa 9 namba 2.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kumbukumbu sura 4 mstari wa 9. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Sema amen.
Amina.
Andika ukombozi wa nafsi. Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema. Amen. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi 34 mstari ule wa 22, Bwana Yesu huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hata wahukumia wote wamkimbilio. Fikiria, Yesu anakomboa nafsi za watumishi wake, sio wapagani.
Amen.
Haijasema anakomboa wenye dhambi. Amesema anakomboa watumishi wake.
Amen.
Unajua kuna watu wengi huwa wanafikiri mtu akishaokoka ndo mwisho wa kila kitu. Umeelewa?
Amen.
Ukiokoka ndo mwanzo wa kitu sasa. Ndo mwanzo wa maisha ya wokovu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ndio maana uwe mtu ambaye unajitahidi sana, ukianza wokovu usirudi nyuma. Yaani usiwe mtu ambaye unaenda mbele unarudi nyuma, kwa sababu utakuwa unapoteza muda mwenyewe. Inatakiwa ukianza wokovu unaendelea. Yaani silaha ya wokovu ni kuendelea.
Amina.
Ni kuendelea, ni kuendelea. Kwa hiyo Yesu anaposema yeye huzikomboa nafsi za watumishi wake, maana yake nafsi ya mwanadamu inatafutwa, nafsi ya mwanadamu inashambuliwa, nafsi ya mwanadamu huwa inatupiwa mishale, nafsi ya mwanadamu huwa inatafutwa katika ulimwengu wa roho. Kama kuna kitu kinaweza kikasafiri na kikatoka kwenye mwili wa mwanadamu ni nafsi.
Amina.
Kwa sababu roho ikitoka kwenye mwili wa mwanadamu inaitwa maiti. Yaani mtu akatokwa na roho, ule mwili uliobaki utaitwa maiti au marehemu. Na jambo lingine, mwili pia hauwezi kutoka. Mwili uko nao, huwezi kuutoa mwili, mwili uko nao. Kwa hiyo roho na mwili vyenyewe lazima viwepo. Lakini kuna kitu ambacho kinaweza kikawepo na kikaenda sehemu nyingine, kinaitwa nafsi. Yaani nafsi unaweza ukawa nayo na ukaisafirisha. Kwa mfano, hapo ulipokaa hapo unaweza ukasafiri ukaenda kijijini kwenu. Unapopeleka yale mawazo kwamba naenda nyumbani, ile ni nafsi. Ukisikia mchawi, mchawi ni nafsi.
Amina.
Mchawi ni nafsi. Ndio mwingine anasema, mtu anakuwaje mchawi? Mbona huwa analala naye kila siku chumbani, tunalala kabisa kitanda kimoja, mbona muonaga? Anasafiri kupitia nafsi.
Ndio.
Na huwezi ukatenganisha nafsi na ndoto au maono. Huwezi ukatenganisha nafsi na ndoto na nini?
Na maono.
Maono.
Na maono huwezi kutenganisha, kwa sababu ndoto ni nafsi, maono ni nafsi. Ndio maana napokuombea kukufungua, ndio maana wakati mwingine naweza nikakuuliza unaota nini? Kwa maana nyingine nataka nikwambie, nataka kujua nafsi yako inakuwaga wapi? Unaota nini? Yaani maana yake nafsi yako iko wapi? Ukiulizwa unaota nini, maana yake nakuuliza nafsi yako inaendaga wapi?
Amen.
Kwa hiyo nafsi, hebu andika vitu chap chap, mbele tutaenda tutafafanua. Nafsi ni jasho. Hujaandika? Mwili wako unapotoka jasho, ile ni nafsi. Nafsi ni mate. Nafsi nyingine ni nywele. Nafsi yako nyingine ni kucha. Alafu nafsi yako nyingine ni damu. Damu yako ni nafsi. Damu. Damu iliyo kwenye mwili wako ni nafsi. Ukiona mtu amemwaga damu, maana yake kamwaga nafsi. Haya, ngoja nikusaidie. Nafsi ni kitu kinachotoka kwenye mwili wako. Either kinaota au kinatoka. Ni nafsi. Ndio maana kuna wakati mwingine unajiona unaenda chooni unajisaidia haja kubwa. Ile ni nafsi. Imechafuliwa au inasafishwa, inawezekana. Unaota unakojoa, unaota unaenda haja kubwa. Hilo ni nafsi inakutafsiriwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye nafsi yako unaota una watoto, unaota unafanya mapenzi. Maana yake nafsi yako iliibiwa kupitia mapenzi. Niishie hapo hapo au niendelee kidogo? Nitamani sana yeyote ambaye yuko madhabahu Uzima na Amani kongamano hili asikose, kwa sababu nitazungumzia mambo ya nafsi mengine ambayo yatakushangaza.
Amen.
Alafu utaanza somo la nafsi linakufanya ujielewe.
Ndio.
Hautakuwa gizani.
Amina.
Ukijifunza somo la nafsi, hata ukiomba unajua unaombaje.
Amina.
Watu wengi hawajui hata kuomba kwa sababu hawajui somo la nafsi.
Amen.
Ukisikia neno Kristo anasema jitakaseni. Jitakaseni, maana yake ni nafsi. Nafsi ndio inaweza ikachafuliwa muda wote.
Amen.
Ukisikia kibali, ukisikia fulani ana nyota, ni nafsi.
Amina.
Kibali nafsi. Sasa ukiona mtu ana magonjwa, mara malaria, mara typhoid, mara kifua, mara jicho, mara jino, mara kiuno, mara mgongo, nafsi yako imelogwa.
Amina.
Nafsi ya mtu ikilogwa, magonjwa yamwache.
Ndio.
Ukiona mtu anatamani yeye mwenyewe aache pombe, anashindwa kuacha pombe, maana yake nafsi yake imeshikiliwa, imelogwa kupitia pombe.
Amina.
Kwa hiyo roho yake inampenda Yesu, mwili wake anapenda ibada, lakini anajikuta tu huyo kashaenda kunywa. Shida ni nafsi.
Amina.
Si kwamba hampendi Yesu, anampenda Yesu, lakini ni nafsi imefungwa.
Ndio.
Mtu akifunguliwa nafsi, mtu akikombolewa nafsi, anakombolewa kila kitu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maneno ya Kristo anasema yeye Bwana Yesu huzikomboa nafsi za watumishi wake. Maana yake watumishi wake, watumishi ni akina nani? Ni wale wote walioamua kumtumikia Yesu. Watu wote waliomwamini Yesu, wale ni watumishi.
Amen.
Sisi wote hapa ni watumishi.
Amen.
Watu wengi wakisema mtumishi anawaza ni mchungaji, ukisema mtumishi anawaza labda ni kuhani peke yake, ukisema mtumishi anawaza labda ni mwinjilisti. Mtumishi ni mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu, huyo anaitwa nani? Mtumishi.
Mtumishi.
Kwa yeye huzikomboa nafsi za watumishi wake. Kwa nini anazikomboa? Kwa sababu mashambulizi yanaenda kwenye nini? Kwenye nafsi. Ukisikia mtu ametekwa, kuna kutekwa, mtu kutekwa kwa sababu anafungwa kamba, si miguu, si nini, tekwa kimwili au kibinadamu. Lakini kuna kutekwa nafsi, yaani mtu anatekwa nini?
Nafsi.
Nafsi. Angalia, mtu anafanya kazi kwa bidii, anapata mshahara, lakini anapeleka hela yote kwa waganga na haoni uchungu. Huwa nashangaa, hivi kwa nini mtu anaweza kapeleka hela yake nyingi kwa waganga haoni uchungu, lakini akitoa kwa Yesu hata 10,000 roho inamuuma, moyo anaona mapigo moyo yanaenda kuchu kuchu, yaani anatoka mpaka anatikisa kichwa, yaani leo nimetoa 10,000, yaani mpaka anajishangaa.
Amen.
Nimetoa mfano. Au siku akatoa laki kabisa, anasikia kama anataka kuzimia hivi. Shida ni ile nafsi imefungwa. Shida ni ile nafsi imefanya nini?
Imefungwa
Lakini angalia, mtu aliyefungwa kwenye ulevi haoni uchungu, anasema mpe nalipa, mpe nalipa, nalipa, wewe kunywa nalipa.
kabisa.
Yaani nafsi yake imefunguka. Kwa sababu gani? Imefungwa kupitia ulevi. Kwa haiwezi kachukia kutoa gharama ya nini? Ya ulevi. Haiwezi kuchukia. Sana mwanaume anayehonga mwanamke ili akalale naye, haoni uchungu wa kuhonga. Ataonga gari, ataonga nyumba, ataonga hicho na kile na kile na kile, na nafsi yake haisikii kupoteza. Mtu yeyote ambaye nafsi yake iko kwa Yesu, chochote anachofanya kwa Yesu hawezi kusikia kupoteza, maana ni furaha yake.
Amen.
Nafsi yake ni furaha yake kumtumikia Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Kwa mtu akifunguliwa kwenye nafsi, maana yake anafunguliwa kwa Yesu na anakuwa na uhakika wa kupokea.
Amina.
Na mtu namna hiyo akiombewa anafunguliwa.
Amina. Amina.
Kuna watu wako mjini nafsi zao ziko kijijini.
Kabisa.
Kuna watu unaweza ukaolewa na mume, huyo mume unazaa naye, unaishi naye, lakini nafsi yake hauko nayo, ishachukuliwa.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukaishi na mke, unazaa naye, unalala naye, unakula naye, lakini mke wako nafsi yake hauko nayo.
Ndio.
Unaweza kuishi na mtoto au watoto, umewazaa mwenyewe kabisa, unakaa nao ndani ya nyumba, lakini nafsi zao haupo nazo, zishachukuliwa.
Amina.
Rudia pale Kumbukumbu 4 mstari wa 9, soma. Mpiga kelele, sema leo nitarudisha nafsi yangu leo.
Leo narudisha nafsi yangu.
Soma pale Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 9, soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kumbukumbu 4:9. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Nafsi yako ndiyo. Umeona? Yaani maombi au nguvu ya nafsi inalinda watoto mpaka watoto wa watoto wako, yaani mpaka vijukuu.
Amina.
Amen.
Nafsi ya mtu inapofunguliwa, mtu anapoilinda nafsi yake, roho yake inalindwa, nyumba yake inalindwa.
Amina.
Tumesoma hapo, watoto wanalindwa, wajukuu wanalindwa.
Amen.
Sasa ngoja nikufungue ufahamu. Mtu akaenda kwa mganga, maana amini wewe ulishaacha. Mwambie wenzako wewe ulishaacha.
Ulishaacha.
Mwambie ulishaacha kwenda kwa waganga.
Ulishaacha kwenda kwa waganga.
Alafu mwambie usinijibu, mimi nakuuliza tu. Sema amen.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mtu anaenda kwa waganga, unafikiri Kwa nini waganga wanang'ang'aniza kukuchanja kwanza?
Chukua.
Hakuna tiba bila kuikamata nafsi.
Amina.
Akiikamata nafsi yako ndo anaweza kukutibu.
Kabisa.
Bila kuikamata nafsi yako hawezi kufanya.
Kukutibu.
Ndio maana kwenye matibabu yake, matibabu makubwa ya mganga lazima uchanjwe, kwa sababu anakuchanja na ile damu anaipaka dawa zake.
Ndio.
Maana yake anasema huyu mtu kokote anapoenda nafsi yake kwanza anaishikilia.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta tukipata hela unawaza kutafuta mganga wa Kigoma, wa China, wa Mbeya, wa Sumbawanga.
Ndio. Ndio.
Ni kwa nini? Kwa sababu nafsi yako inakuwa tayari imeshikiliwa na waganga kupitia kufanya nini? Kuchanja. Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, umekusikia watu wanaojinyonga?
Ndio, ndio. Ndio.
Wangapi wamekusikia watu wanaojinyonga? Umekusikia mtu anakunywa sumu?
Ndio.
Haya. Kuna kipindi umekusikia hamu, yani unafikia mahali unasema, hivi kuishi nini? Kwa lazima kuishi. Si bora ufe tu. Umekusikia hicho kitu kinaongea ndani?
Ndio.
Unajua nini kinaongea? Hapo umeigilizia mtihani.
Amen.
Japokuwa umepatia.
Amina.
Sema amen.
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 Umeigilizia nini? Mtihani.
Mtihani.
Unaona hapa baba anafundisha nafsi, itakuwa ni nafsi. Ayubu sura ya 7 mstari wa 15. Na mwingine asome Zaburi 69 mstari wa 18. Namba 1 Ayubu 7 mstari wa 15. Namba 2 Zaburi 69 mstari wa 18. Soma kwa sauti. Soma.
Ayubu sura ya 7 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Rudia tena.
Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Unaona eh? Nafsi ya mtu ndio inachagua kunyongwa. Hakuna mtu anachagua kujinyonga, ila nafsi ndio inachagua kujinyonga. Nafsi. Mwili ni hatia tu kwamba kuweka kamba anajitundika. Yaani mwili ni kama kitu kinachoonewa ambacho hakihusiki. Lakini kinachohusika ni nini? Ni nafsi.
Nafsi.
Kwa mtu ile nafsi yake anasikia mahali, anafika mahali anasikia uchungu. Ukisikia uchungu, kwani kusaidie, uchungu haukai kwenye mwili. Uchungu haukai kwenye moyo, uchungu unakaa kwenye nafsi.
Amina.
Uchungu unakaa kwenye nini?
Kwenye nafsi.
Kwenye nafsi. Na ule uchungu inafika mahali mtu anatamani kujinyonga. Kwa hiyo ukisikia mtu amejinyonga, maana yake amelogwa nafsi. Anatamani hata apite kwenye gari ya gongwe. Anatamani akiwa gorofani ajitupe chini. Ile nafsi.
Ndio.
Soma hapo.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Kitabu gani?
Zaburi sura ya 69 mstari wa 18. Uikaribie nafsi yangu, uikomboe, kwa sababu ya adui zangu unifidie.
Unaona eh? Uikomboe nafsi yangu kwa sababu ya adui zangu. Kwa adui zako wanachotafuta ni nafsi. Nafsi
Ndio.
ndio inayotafutwa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Wangapi wao wanachapa watoto wao wakikosea?
Amen.
Wangapi wao wachapi watoto? Fimbo, fimbo. Nyosha mkono wako juu. Wamama wangapi wanachapaga watoto? We usiguse mtoto wangu, nilizaa kwa shida.
Hilo sio yai, litapasuka.
Amen.
Hilo sio nini?
Yai litapasuka.
Litafanya nini? Litapasuka. Ukililea ovyo ovyo litakuwa yai, alafu siku yote likipata shida litafanya nini?
Litapasuka
Litapasuka
kabisa.
Kwa mfano, mtoto anapopigwa kwa fimbo anaokolewa, anatolewa kuzimu. Yaani fimbo wewe inamtoa mtu wapi? Kuzimu.
Kuzimu.
Mithali 23:14, alafu mwingine atasoma Zaburi 49:15. Namba 2, Zaburi 49:15. Namba 1, Mithali 23 mstari wa 14. Hata Yesu naye ana fimbo zake ili nafsi yako itoke kuzimu. Hapo mbona hujasema amen jamani? Yesu ana fimbo ana. Tena sio fimbo tu, ana gongo. Bwana ndiye mchungaji wangu, yeye ndio mfariji wangu. Gongo lako na fimbo. Gongo na fimbo. Kwa Yesu ana fimbo tu, ana gongo. So gongo ile ya kunywa, gongo ile rungu kabisa. Ukisumbua kidogo anakugonga nalo. Ukiwa na makosa madogo madogo anakuchapa fimbo. Pia. Pia. Halo?
Amen.
Wangapi wamekuchapwa na Yesu? Basi hujaokoka. Hujawahi kuchapwa? Hujawahi kuchapwa na Yesu? Hebu ngeukia kwanza, wewe hujawahi kuchapwa na Yesu? Mwambie umewahi kupigwa na gongo? Sijawahi. Ya fimbo. Mwingine, mambo yako mengi. Lakini ukitaka kujua ni Yesu anakuja anakutengeneza, anakurekebisha, alafu unashangaa baada ya ile jaribu umekomaa ndo unachapa mwendo sawa sawa.
Amen.
Yona alimezwa na nani? Tunaita samaki lakini sio samaki, ni nyangumi.
Amen.
Yona alimezwa na nyangumi kwa sababu aligoma kuhubiri nini? Injili.
Injili
Kwa alichapwa fimbo kwa kumezwa na nani? Na nyangumi. Akaingia maombi ya kufunga na kuomba bila kutaka, kwa sababu ndani ya tumbo la nyangumi hakuna restaurant, hakuna ugali, hakuna wali, hakuna chipsi. Kwa akajikuta amefunga siku ngapi?
3
3. Maombi yalipokolea, unyenyekevu karudi kwa Yesu, ndo akatapikwa moja kwa moja. Akafika akasema, Ninawi mnaangamia kwa siku hii.
1.
Sasa ninyi mnamkataa Yesu, kumbe naye ana hasira ya kuchapwa fimbo. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Kuna watu wengi unakuta kwenye maisha yao vitu fulani fulani vinaharibika kwa sababu ya fimbo za Yesu. Sio kwa sababu ya wachawi. Sio kila kitu ni wachawi, wengine ni fimbo ya Yesu. Yesu akujalie kupambanua, kujua hii ni fimbo ama ni hali ya nini ya kawaida, au ni nguvu ya nini ya giza. Kuna watu kwenye maisha yao wameweka nadhiri. Waliweka nini? Nadhiri.
Nadhiri.
Unakuta mtu anasema, yani mimi siku napata, labda nitoe si mfano gani? Okay. Yani siku napata mume, Yesu kinipa mume sitakuwa naacha kwenda madhabahuni. He, amepata mume anaendaga bichi tu.
Amen.
Ndio unasikia walitoka bichi wameenda na gari wameangukia korongoni. Halo?
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine usipotimiza nadhiri zako zinageuka kuwa fimbo pia.
Amen.
Usipotimiza nini?
Nadhiri. Nadhiri.
Hey.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu.
Na kuzimu. Kwa hata mtoto anachapwa na fimbo ili aokolewe wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Watu wengi kwenye huduma huwa wanasema sipendi kukemewa, sipendi kuonywa, mimi ni mtu mzima na akili zangu, kwa nini nikemewe? Kwa nini nionywe? Kwa nini nikaripiwe? Kama mtu mzima na akili zako akabaki nyumbani kwako na familia yako.
Amen.
Ukija hapa kwa Yesu hapa, sijamaanisha mtu wa namna upo, natoa mfano tu na natoa maelezo ya mfano. Ukija hapa madhabahuni, mkubwa ni yule anayekuongoza madhabahuni.
Amen.
Hata kama una miaka mingapi, hata kama una elimu ya namna gani, yule anayekuongoza madhabahuni ndio mkubwa kwako.
Amen.
Tii mamlaka.
Amen.
Huwa mimi nashangaa sana watu makazini, kuna watu wanafanya kazi makazini, anatukanwa, wengine mpaka anadhalilishwa, aachi kazi kwa sababu anajua huyu ndo bosi wangu, nikifanya mchezo hata nilipa, si ndio?
Ndio.
Sasa sisi hapa tuna bosi zaidi ya bosi huyo aliyekuajiri.
Amen.
Hapo unamtumikia Yesu, muogope zaidi na kunyenyekea, na hata unapokosea uwe tayari kukemewa, kukaripiwa. Hiyo ni mfano wa fimbo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Usikasirike. Amen.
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 Anasema fimbo mtoa mtu kuzimu.
Amen.
Fimbo mtoa mtu wapi? Kuzimu.
Kuzimu.
Lakini huokoa nafsi yake.
Ndio.
Huokoa nafsi yake.
Yeah.
Ndio maana tunaombea hata wachawi watandikwe na Yesu ili wamjue Yesu anaweza.
Amen.
Si kwamba tunawachukia, hatuwachukii, lakini tunataka wamjue Yesu tuliye naye. Watandikwe kwanza ili wamgeukie Yesu.
Amen.
Kama kuna mtu anakutesa, umtumie fimbo za Yesu au usimtumie?
Tumtumie.
Au utamwonea huruma?
Hapana.
Si ndio utatuaga ibada hapo unaenda kumsalimia Bugando. Tena ndio utakuwa wa kwanza. Yaani kwani mimi ndugu yangu yuko Bugando, nisamee kidogo, naenda hospitali, nampelekea chakula ndo mimi. Kumbe umesahau ulituma fimbo.
Kabisa.
Unaua wachawi afu wewe wa kwanza kuwahi msibani. Halo.
Amen.
Hem, soma pale tuendelee.
Zaburi 49 mstari wa 15. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha.
Atanitoa, ataikomboa nafsi yangu, anitoe mikononi mwa kuzimu. Nafsi ndio inakaa kuzimu. Ndio nataka nimalizie hapo. Nafsi ya mtu ndio inayokaa wapi?
Kuzimu.
Ukiona mtu unamwambia wewe walishakuweka kuzimu, maana yake sio yeye anaendaga kuzimu, nafsi yake imefichwa kuzimu.
Amen.
Unajua maombi. Ukisema ngoja niende madhabahuni, unasikia kichwa kinagonga kuju kuju kuju, kumbe wanakuzuia Bado nasema kwani nilikuwa nije, lakini kichwa kimegonga sana.
Kabisa.
Umeelewa?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Yesu akusaidie.
Amina.
Amina.
Sema nafsi yangu haitakaa kuzimu.
Nafsi yangu haitakaa kuzimu.
Sio haitakaa tu, haitaonekana. Sema nafsi yangu haitaonekana kuzimu.
Nafsi yangu haitaonekana kuzimu. Amina.
Kama watoto hawakusikilizi, ita nafsi zao.
Amina.
Kama mume hakusikilizi, ita nafsi yake.
Amen.
Kama bosi hakusikilizi, ita nafsi yake.
Amina.
Kama wazazi wanakupinga, ita nafsi zao kwenye madhabahu ya uzima.
Amen.
Yesu akaita nafsi ya Lazaro, Lazaro akafufuka.
Amina.
Okay. Ukiona mtu anaota yuko maporini, maanake nafsi yako ilifichwa
porini.
Yaani kule porini kuna kitu walifanya kwa ajili yako. Wakafanya, wakafukia, wakaweka, wakanenea kule porini. Kwa hiyo unashangaa huko mjini lakini unaota huko maporini.